Mary Wambui. Nilikuwa nimeweka kilabu wakachomaga, nikawachanaga naye. Ninaomba nipewe barua kwingine. Sasa wanakataa, wanaambia lazima nipewe barua ajili hakuna sheria yote. Kuna wenye wanakubalisha wauze pombe Bonoko kwenye wanaokotaga pesa. Sijajua. Mimi sitachukua ajili ukichukua watu wote wanasema Gachagua ndio wanatuma. Gachagua ndio wanawatuma. Mpaka kuchoma walichoma wajachukuliwa hatua yote. Na hao wanajua na wako na ushahidi ya kutosha kitu yenye inatendeka. Sasa machifu na hao wanakuwa kitu moja na hao nyumba kumi. Na waulizi watu wao wanauza drunk cocaine, na waulizi kama wewe umechaguliwa ujue wewe uko concerned na nyumba kumi familia kuoana huko, hao waulizwi. Mpaka Bonoko wanauza kama kawaida, hawaulizi. Huyo chifu mmoja kuna vile wako communication na watu wa mchanga. So ni kama wengine wanatengenezea biashara. Hao wengine wa defend, waulizi wakifanya makosa na wao wenyewe wale wengine wanapa ruhusa ya makosa na wengine wana makosa, na niliwacha na ikasimama. Kwa nini? Kisababu si wajai sema wanastukagia kama venye wamestukia saa hii hapa, na wanatuma watu wachome.
Kwa majina yangu naitwa Ruth Wangui. Mimi ni mkaaji wa Nyamaroto, na mimi nimeshangaa kwa sababu nimesikia huyu Wambui amebomolewa kibanda, na ni kweli tulisikia alibomolewa mara tatu na ingine ikachomwa. Sasa sisi kama majirani tumesikia uchungu sana, tukisikia ati dio na chief walikuja hapa wakabomoa, na tena tunauliza aje, kwa sababu yeye tulimuongelesha na akakubali kuacha pombe, hata kuuza uzagi, anashinda huko nyumbani. Kwa nini akabomolewa kibanda hapa? Na yeye alikuwa anataka kujenga aweke kazi ingine, hata kama ni nguo alikuwa anataka, hata kama ni hoteli angeweka hapa na aendelee. Kwa nini akabomolewa? Sasa sisi tunauliza hivi, sisi tukiwa kama majirani tuko na uchungu, tukijua ya kwamba huyu Wambui yenyewe alikuwa muuzaji pombe na alikuwa brewery, lakini alirudi akawacha. Sasa tunauliza serikali hii ya Ruto, Gachagua na Ruto, si mtusaidie, kwa sababu hata mtu akiwacha kuuza pombe, akienda kujenga kazi yake ingine, bado anafikiwa pahali anajenga anabomolewa. Sasa hii tunaona ya kwamba hii kibanda hii tena imewekwa pahali yeye alikuwa anajenga. Hii kibanda ikawekwa hapo. Kwa nini wawa majirani wanamfukuza hapa? Ni majirani ama ni nini? Tunataka kujua ya kwamba ni nini kinaendelea, ni chuki gani iko hapa katikati. Sasa tungeuliza, ikibomolewa hapa tena akaumizwa kichwa, kichwa yake imeumia, damu zimemwagika mpaka huku kwa nguo. Kwani ni nini kinafanyika? Si Ruto na Gachagua mkuje mtusaidie sisi watu wa huku, kwa sababu ni vibaya sana. Mtu aliwacha ile kuuza pombe, anarudi anafikiwa mpaka kazi ingine akiweka atakikani afanye. Nĩ tũrenda ithuĩ tũigue tumenye nĩ atĩa, kwa sababu sisi hata sisi tumeshangaa tukiwa majirani, ni nini kinaendelea, ni nini hii kinaendelea hapa? Tungependa kujua mtu mmoja anaonewa kwa nini, akiweka hii akienda kuweka kazi hii inakuja akipika chakula inakuja inamwagwa. Ni nini hiyo? Tulikuwa kwa commissioner. Tukaenda kwa commissioner akatuambia yeye hajasikia hii mambo, huyo wa Bahati. Saa hii ndio amesikia hii mambo, hata ingalao hapo mbeleni alikuwa anasikia Wambui anauzaga pombe haramu. Na sisi ndio tukamwambia, Wambui akasema yeye alimaliza pombe na aliwacha kuuza. Sasa akasema atachunguza hiyo mambo vile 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 ataichunguza ajue kama ni ukweli ama ni uongo.
Kwa majina naitwa Peter Hongi. Sasa ile kitu nimekutiria hapa, huyu mama kwa saizi hakuwa ati klabu ati anauza pombe saizi. Saizi alikuwa ameweka kioski ingine na tumekuwa kazi hapa, alikuwa anataka kuweka kazi ingine. Sasa hata ni ripoti amepigiwa hapa kwake nyumbani ati wanabomoa. Sasa hata mi pangu nashindwa aje ndio wabomoe na hakuna pombe wameshika na walichomaga na shida ya pombe ikaisha. Sasa wanamuuliza tena nini kibanda ameweka ingine. Hiyo tu ndio maoni yangu na sijafurahia.
Ni pombe wamepata ama pombe walipigiwa ripoti kunayo ama?
Hakuna pombe, hakuna. Juu sasa hata tumekuwa kazi saizi hapa, kibanda ingine ilitengenezwa hapa, alikuwa aweke kazi ingine. Sasa nao sasa tujui kwenye wametoka hiyo masaa. Tukasikia ripoti ati wanabomoa na hakuna pombe wameshika, hakuna kitu yote wameshika. Sasa mipango nashindwa aje, kwa nini wambomole? Hiyo si haki, hiyo si haki. Walichomaga na wakamaliza hiyo mambo ya pombe.
Area hii kuna pombe zingine?
Si ndio si ziko? Pombe ziko, ukianzia hapa uende hii barabara yote hivyo utakuta mahali wanauza pombe hizo, pombe bonoko. Kwenye wanokota pesa. So sasa huyu mama walimchomeaga siku hiyo alikuwa na kilabu akasema anauza pombe mbaya, akawachana na hiyo pombe. Sasa alikuwa ameweka kioski yake aanze biashara ingine. Sasa tena wamembomorea. Hiyo ni haki kweli?
Kwa majina ni Jambi na ninauliza kama club tu ni moja inaweza haribiwa, vilabu huku ni nyingi. Huyu mama aliwacha pombe, alikuja akachomewa mara mbili na akawacha pombe. Wakati aliacha pombe akajenga hapa tena aweke kazi ingine si ya pombe. Waliamka leo wakakuja kumbomorea. Kwa nini wanambomolea? Wanambomolea kwa nini? Na si kazi ya pombe anataka kurudisha. Ndio tunauliza kama ni pombe imalizwe kwote, vilabu zote zibomolewe na zimalizwe, lakini si mtu mmoja aonewe. Nyumba 10 ya mchanga, na alikuwa akifanyia kazi yake hapa hivi. Pombe aliwacha, alikuwa anataka kuweka kazi ingine. Kwa nini wambomole? Tuko elimu na pombe imeisha, anataka kuweka kazi ingine. Ndio tunauliza ana right ya kuweka kazi ingine akiacha ana right ya kuweka kazi ingine akiacha pombe? Ndio tunauliza